Kwanza lazima tuelewe kwamba hizi kazi za ubunifu, sanaa ya ubunifu, mimi kwangu mimi naona kama ni bidhaa na ni kazi ambayo msanii anaifanya kwa malengo na kwa ubunifu mkubwa sana. Sasa serikali imekuja na mkakati sasa huu kuona kwamba sasa kuna haja ya kwenda kwenye hizi kanuni kwenye kuziboresha zaidi na kuangalia kwamba mbunifu mwenyewe anayebuni, msanii anayefanya kazi zake za kubuni anapata faida kiasi gani. Sasa serikali imefikia hatua hii kwamba sasa wadau mbalimbali waitwe na uzuri na nzuri zaidi ni kwamba limeshirikisha hata kundi la makundi maalum wasioona au wenye uoni hafifu, kwa sababu wao nao pia ni miongoni mwa hawa wabunifu wa sanaa mbalimbali. Kwa serikali ikaona kwamba sasa kuna haja ya kwenda kuzipitia upya hizi kanuni, kuweka mjadala vizuri na kuweza kuziboresha, na wakati mwingine sasa hizi ziwe ndio mwongozo wa kuweza kutengeneza vizuri masuala ya sanaa. Sasa mimi wito wangu kwamba pengine sasa wadau wote walioshirikishwa kwenye mjadala huu ni kuweza kujitoa vizuri, kushiriki vizuri, kuweza kutoa maoni yao vizuri, hatimaye sasa yaweze kufanyiwa kazi na serikali na yaweze kuingizwa kwenye kanuni na kwenye sheria kuhusiana na masuala ya sanaa za ubunifu.
Jina langu ni Doreen Anton Sinare, afisa mtendaji mkuu wa Ofisi ya Hakimiliki Tanzania ni COSOTA, ambayo iko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Leo tumekutana na wadau wetu katika masuala ya kimiliki na kishiriki kwa ajili ya kujadili kanuni tatu ambazo ni kanuni ya inayohusiana na masuala ya usajili wa kazi za hakimiliki. Kanuni ya pili ni kanuni inayohusiana na masuala ya uuzaji wa kazi za sanaa, hasa zile sanaa za mkono pale ambapo zinauzwa kwenye minada. Zinataka kwamba kila anayeuza kwenye mnada aweze kurudisha sehemu ya mapato hayo kwa yule ambaye ametengeneza kazi hiyo. Lakini kanuni ya tatu ni kanuni ambayo inawawezesha wasioona au wenye uoni hafifu kuweza kupata machapisho au vitabu bila kuhitaji ridhaa ya mwandishi au mchapishaji wa kitabu husika. Kwa hiyo leo tumekutana na wadau hawa, lakini pia ni shukuru serikali kupitia Ofisi ya Rais uwekezaji na mipango, ambapo kupitia mradi wa Mkumbi ambao unalenga kuboresha mazingira ya biashara wametuwezesha kukutana na wadau hao, lakini pia kuandaa kanuni hizi. Lengo la mradi huu ambao unafanyika sasa ni kuhakikisha kwamba kuna maboresho katika sheria, lakini pia sheria hiyo itakaporekebishwa inatakiwa ifanyiwe marekebisho au maboresho katika kanuni. Sheria ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022 na 2023, na sasa kuna kanuni ambazo tayari zipo, lakini hizi ni kanuni mpya ambazo zinategemewa kuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasimamia kwa usahihi hakimiliki, lakini pia na wale wenye uhitaji wa machapisho wanaweza kuyapata. Kwa sisi kama taasisi tunatakiwa kubalance, kuhakikisha kwamba waandishi wananufaika, lakini na wale ambao wanahitaji kutumia kazi hizo wanaweza kuzitumia bila kuwa na kikwazo chochote. Kwa hiyo leo tumeamua kuwashirikisha ili waweze kutoa maoni yao, na hii ni moja tu ya hatua. Kuna wadau wengine ambao tumeshawashirikisha kwa maandishi na kwa njia tofauti tofauti, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka ambapo kanuni hizi zitakamilika. Nashukuru.